Mi niliweza kuona Land Cruiser imepanda.
Tuongeza sauti.
Nikaifuata nyuma, nikapata gari imeanguka aina ya lori, imegonga gari 11. Gari kama tano zilikuwa zinachomeka. Na tukajaribu sana, tukiwa hapo bado gari ya kuzima moto ilikuja na maji, na tukajaribu kuzima, tukajaribu kutoa watu wenye walikuwa ndani. So tuliendelea namna hiyo na by the way, ikifika saa 7 tulikuwa tumemalizia. Na wakati nilikuwa pale nikifanya hesabu niliona kama watu 42 waliweza kufa na watatu wakapelekwa hospitali.
Ngoja kwanza nikatize Ben, he has mentioned something vital perhaps because there are very conflicting numbers. NTSA have told us that they have 33 bodies and he has just said that he managed to do a head count of 42 bodies. And another thing pia ningetaka unielezee, watu wanasema ilikuwa lori tanka ya mafuta. Labda wewe ulikuwa pale, uliona ni gari aina gani? Ilikuwa gari ya mafuta ama ilikuwa gari aina gani?
Ilikuwa gari ya Uganda, zile zinabeba mananasi, na ilikuwa imebeba ile gamu ya kutengeneza viatu, glue. Hiyo ndio ilikuwa imebeba, na hiyo ndio ililipuka ikasambazia hizi gari zingine, ndio zikaungua. Haikuwa gari ya mafuta, na bado ilikuwa imetengeneza, ilikuwa imebeba tu vitu twa kutengeneza sweet za lollipop na mikeka ya gari ilikuwa ndani. So hii ni kama venye wanaenda Nairobi wanapata squad ya kurudi. So haikuwa gari ya mafuta. So hiyo gari ilikuwa ya mafuta venye tu niliona.
Na umesema while you're counting the bodies mulihesabu, ulikuwa peke yako ama labda kulikuwa nao maafisa wengine wa polisi na wale walifika kuokoa? Uliona miili ngapi? Nataka uclarify vizuri ijulikane.
Mimi niliona miili 45 yenye nilihesabu, tukiwa na hao maofisa wa polisi, na tulikuwa tunahesabu tukiweka kwa gari ikiteremshwa Naivasha kwa mochari.
Labda hali ilikuwa aje pale mlipofika mara ya kwanza? Sababu unaona kuna baadhi ya magari yaliungua kabisa na kuna yale ambayo hayakuungua kabisa, na kuna baadhi ya watu walikuwa wanakuja, walipofika pale wakaamua ku keep distance, wakakaa mbali kidogo.
Venye tulifika pale watu hawakukaribia, lakini sisi kama watu wa boda boda tumezoea kukaribia pale, tukaweza kusaidiana na watu wa kuzima moto, na kuna gari pale ilikuwa imechomeka. Tulijaribu sana kuchukua mashoka tukaibomoa, tukatoa ile miili ilikuwa ndani. So sisi watu wa bodaboda tulijaribu sana by the way, na watu wa hiyo area sisi hakuna mahali yani tuliona kama tu, wacha niseme tulisaidiana Na wengine kutoa hiyo miili.
Na wengine. Ukimalizia kama afisa, umeniambia wewe ni official, the chairman wa Boda Boda Association hapa, labda sababu mambo yakitokea nyinyi hufika mbele, sababu unajua pikipiki inaweza ikapenya ipite misitu, si kama gari. Mngependa labda washikadau, serikali wafanye nini ili kwa sababu mkifika pale unaweza kuokoa maisha watu wawili watatu baada ya kufika ama badala ya kufika pale na kusimama kutizama tu.
Mimi kenye ningeomba serikali, kama sisi watu wa bodaboda sisi hufika pale mbele, itupeleke tu shule tusomee maneno ya first aid. Hiyo ni kitu inaweza kutuokolea sana juu venye tumefika pale tunaweza kuwa tumeokoa watatu wanne. Kama jana ningekuwa tumeokoa pengine watu watano wa sita, so labda hao watu wangechomeka venye walichomeka. So na wenye walikufa, unajua kuna hao walikufa bila kuchomeka. So sisi tukasaidiana kama serikali tu ingetusaidia tu kutupeleka shule ya first aid.
Well, Ben, you've heard it from one of the eyewitnesses who got there, was among the first people to get there. When he heard the police Land Cruiser and the sirens blazing, he decided to follow it. He has a very interesting